Magonjwa mengi ambayo watu wanayo ni matokeo ya stress. Hmm? Kwa sababu kuna kitu kilitokea kina mstress, anaishi kwenye wakati ujao na wakati uliopita. Kuna mtu alikukosea muda mrefu mpaka leo unaye kichwani. Yaani alinikosea sana, yaani sidhani kama nitaweza kumsamehe. Yaani kwa akili yako muda wote inakimbia. Tuwe kama Yesu. Yesu alilia kwa wakati huo, alafu baadaye akaenda akamfufua Lazaro. Wakati pekee ambao Yesu alikuwa na stress ni wakati ambao alikuwa na wasiwasi, alikuwa anaogopa, anaenda sasa, anakaribia kwenda kusulubishwa, anaogopa, ana stress juu ya maumivu ambayo anaenda kupokea. Inasema kwamba alisweti damu. Hmm? Kwenye biology huo ni ugonjwa, jina lake nitaweka hapo. Huo ni ugonjwa kwamba ni matokeo ya stress ya hali ya juu. Ukiwa na stress ya hali ya juu, jasho lako linageuka damu. Huo ndo wakati pekee ambao Yesu Kristo alikuwa na stress, alisweti damu. Sasa watu wengi tuko hivyo kwenye ulimwengu wa roho, muda wote tuna sweti damu, tuna stress ya hali ya juu kwa mambo yajayo, kwa mambo yaliyopita. Tunasahau kushukuru kwa vitu ambavyo Mungu ametubariki navyo wakati huu. Kwa kaa jiulize, hapa sasa hivi nina tatizo, hapa sasa hivi nina shida, hapa sekunde hii, dakika hii. Hivyo ndo unavyoweza kuishi kwenye wakati wa sasa.